Toka lini ulimuona marehemu akatembea? Toka lini? Akili yako haijakaa vizuri.
Jamani, duniani kuna wanaume wanadharau kama baba Kibwana. Jamani.
Mwajuma, vipi hali yako, unaendeleaje sasa hivi mjukuu wangu?
Naendelea vizuri lakini siko sawa. Najiuliza nimefikaje hapa, maana mara mwisho ninavyokumbuka nilikuwa napigana na mzee Kama.
Basi nikuache upumzike mjukuu wangu, halafu baadaye nitakueleza kilichotokea. Na ile poza niliyokupa umekunywa?
Eh.
Sawa, Mungu atakufanyia wepesi mjukuu wangu.
Kipini, mzee Kasisi kuna maagizo amenipa. Ameniambia kwamba siku yoyote na muda yoyote nikuelekeze kwa mzee Kama.
Sawa. Nikipata muda nitakwambia unipeleke.
Vizuri. Pia amesisitiza kwamba hii kazi inabidi ifanyike kwa haraka sana.
Sawa. Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama sielewi?
Dada,
Abe kaka.
hapa nimetoka kufanya utafiti kidogo juu ya swala la Sauda.
Ndio kaka. Ndio kaka.
Kwa niliyoyasikia, Sauda ana muda mrefu sana hayupo hapa kijijini.
Sawa kaka. Vipi kuhusu Mswaki je?
Ya Mswaki ndio makubwa zaidi. Inasemekana Mswaki alijiingiza kwenye maswala ya kishirikina.
Eh? Ina maana Mswaki alijiingiza kwenye masuala ya kishirikina kaka?
Ndiyo dada. Kumbe hata yale mashamba anayomiliki, duka lile, kumbe ni nguvu ya kumtoa baba mkubwa kikoa.
Mungu wangu. Ina maana kwa Mswaki zile mali zote kumbe zilikuwa za kishirikina?
Isitoshe sasa, hadi uchizi unampata ni baada ya kulosoka losoka mitaani, kuwatajataja wachawi, kuwaongelea ongelea ovyo ovyo huko, wakampiga ule uchizi.
Kweli nimeamini. Kawafanyia wenzake mabaya, lakini Mungu kamlaani, Mtume kamshindilia. Kwa kaka, sasa tunafanyaje kuhusu hili swala?
La kufanya, nimeambiwa nijaribu kumtafuta binti mmoja hivi anaitwa Emi.
Ndio.
Nikimpata Emi, Emi alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Sauda.
Ndio.
Emi atatuambia kila kitu na pia atatugusia kidogo habari za Mswaki.
Sawa kaka, si tutashirikiana.
Kwenda huko kwa huyo mdada anayeitwa Emi. Twende tukajue kinachojiri. Lakini kakaangu, hizi taarifa ulizonipa mimi mwenyewe hapa, yani sijui hata nisemaje, yani zimenisikitisha sana.
Kikubwa kujitahidi tu kumwomba Mungu. Mimi naamini yote ataisha.
Yaani mwenzako hapa nafanya kuogopa kakaangu.
Usiogope. Mungu yupo.
Sawa. Amina kaka.
Amina, amina.
Mama Kibwana! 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 Mama Kibwana!
Kipindi
Abe,
hapa mimi ndo mwisho wangu. Unapoona pale kwenye ile nyumba pale,
ni ile pale au ni?
Ile yenye bati kubwa pale,
Ah, ile pale hivi.
Pale ndo kwa mzee Kama. Mimi kule siwezi kufika kwa sababu mzee Kama na babu yangu wana uadui mkubwa sana. Nikifika kule itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu.
Basi sawa. Mimi nitaenda.
Sawa, hamna shida. Ngoja mimi niwahi nyumbani kwa sababu kule hamna mtu.
Sawa, usijali.
Baki bwana. Baki bwana. Baki bwana.
Shikamoo babu.
Marhaba za nyumbani.
Nzuri.
Mimi ujio wako nimefahamu. Umetumwa na mzee Kasisi. Na wala usiwe na wasiwasi na hilo. Lakini tu kuna kitu utakapoondoka hapa kwangu, utakapokwenda kwa Kasisi na utakapomkabidhi hiyo fimbo, kuna kitu kimoja natakiwa ukifanye.
Kitu gani hicho babu?
Ule mlango wa msukule pale chini kwenye kizingiti pana kikopo yule kakichimbia. Sasa kile kikopo kile nataka pale ukitoe, ukichimbe alafu ukitoe kile kikopo. Na utakapokitoa kile kikopo, basi itakuwa mwanangu nimempata Kigobora, kwa sababu lile ndio zindiko lake lililoinuka pale. Hata kama utatoka ule msukule, lakini hauwezi kwenda kokote, utarudi pale pale. Kwa kile kikopo utakapokitoa tu, basi itakuwa nimepata msukule wangu ambaye ni Kigobora. Na wewe itakuwa pia umefanikiwa katika jambo lako. Lakini nachokusia tu, unatakiwa uwe makini sana, asije akakugundua yule mzee.
Sawa mzee Kama, mimi nimekuelewa. Na nitajitahidi, nitafanya kadri ya uwezo wangu, nitalifanikisha hilo.
Basi vizuri, nitashukuru sana.
Yes, ametaka fimbo yangu. Hapa mpelekee. Haya.
Haya babu, mimi naenda.
Shukrani sana. Haya. Haya. Tutaonana.
Emi,
Be.
dada yako amedondoka kisimani.
Dadangu mimi Makibwana?
Hivyo watu wanamshangaa kule. Twendeni tukamsaidie.
Wapi huko?
Kule kisimani.
Kisima kipi hicho?
Kule bondeni.
Twende bila kuchelewa.
Makibwana. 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 Makibwana.
Imekuwaje?
Ana shida gani?
Dada. Jamani, dadangu kapatwa na nini dada?
Mnyanyueni hapa hewa.
Dada.
Amedondoka tu ghafla.
Mpepeni, mpepeni.
Dada,
Mwachie hewa, mwachie.
Kwani toka muda ule bado hajainuka?
Eh, bado.
Tumbebe basi.
Tutafanya nini sasa?
Mbona uko vizuri?
Mnyanyueni sasa tumbebe.
Babu. Umekaa mpaka umesinzia?
Ah, sikajua kanawaka sana kanako.
Babu, kuhusu swala la kumpeleka Kipini kwa mzee Kama, nimeshamwelekeza. Kuna jingine babu?
Ah, semeni. Jingine bado lipo.
Lipi tena?
Si wewe unataka kunivuruga kichwa? Semeni. Babu yako nimebakia siku chache sana. Swala la uchawi semeni nikufundishe mjukuu wangu, na wewe ujidai jamani. Watoto wa wenzangu jamani, wanajidai na uchawi wao, wamewachiwa na familia zao, wanaruka tu kwa raha zao. Wewe hutaki kujidai jamani. Hakuna vitu vya kujivunia hapa duniani kama uchawi. Kuna vitu vitatu ukivikosa hivi utajuta. Kama una uchawi, hauko serikalini, hauna pesa, utaishi kwa kunyanyasika sana. Ndio maana nikaona mjukuu wangu aambulie naye uchawi ajidai, nawe anaruka na wenzake. Nawaambia hata wenzangu jamani, mjukuu wangu Muwe naye kabla sijaondoka yala bitoba. Semeni wangu.
Babu, mimi na wewe ndo hapo tu tunaposhindwana. Mimi nilishakwambia tangu mwanzo sitaki uchawi na sina ndoto ya kumiliki uchawi. Kila mchawi, kila mja anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi unikabidhi uchawi?
Weza.
Mzee Kasisi, ule mzigo ambao umeniagiza, ile fimbo ile, hii hapa nimeshaipata.
Ai ai ai. Huyu kenge amekwisha huyu. Mama yangu. Jamani mzee, kama kwa heli. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Umetumia njia gani mpaka kuipata hiyo?
Nilivyotoka huko mpaka kufika pale kwa mzee Kama, nimekimbia nikamkuta pale nje, nikamwambia babu, naomba fimbo, kuna nyoka kule nikamuue. Amenipatia fimbo na mimi nikapita nayo.
Kama amekwisha jamani. Mama yangu. Ndo aka alikuwa ananisumbua nako. Mara sijui angala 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 angala, kila natega kazi zangu anaharibu na kifimbo chake hiki. Sasa kama amekwisha jamani, akasikata mtandika mwenyewe sasa. Binti, sikutegemea kama ungekuwa na akili kubwa namna hiyo, mama yangu. Sasa zawadi yako mimi naiandaa. Sawa mama?
Sawa mzee Kasisi.
Nashukuru sana.
Haya.
Pumzika hapa nikaweke ushenzi wake ndani humu. Kama amekwisha sasa, jeuri yake tutaonana ahera huyo.
Mama, shikamoo.
Mahaba mwanangu. Wewe
Kwema. Mama mkubwa, una taarifa gani kuhusu Makibwana?
Mama Kibwana, kuna nini lililotokea tena kwa Mama Kibwana?
Yaani ninavyokuambia, Makibwana ameanguka huko kisimani. Na hapo unavyoniona, natoka kwa mzee Kama kumpa taarifa hizi.
Hivi Emi, huyo mzee kama amekuwa ni Mungu wa kumsaidia kila mtu katika kijiji hiki. Na kwa nini linapotokea jambo usiniambie mimi kwanza, mamako mkubwa, ndipo wafikishie wengine?